Madee kutoka Tip Top Connection. Mambo vipi bro?
Poa.
Mzee uzeki shosho au achii vijana ama?
Kwa sababu bado nahitajika. Sasa nikisema niachie mapema nitakuwa nimewadhulumu nafsi mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, mashabiki wa Madee pia.
Okay. Tumeona Maarifa, Dogo Janja, na kwenye show zako mara nyingi lazima uwashike vijana wako, yani wewe karibu jeshi ama.
Yes, of course, kwa sababu wao ni mimi, mimi ni wao. Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea kwenye music kinachohusiana na Dogo Janja basi ujue mimi niko nyuma. Kitu chochote kinachotokea kwa Maarifa basi ujue mimi niko nyuma. Hata kinachotokea kwangu mimi basi ujue Maarifa iko nyuma. Kwa hiyo nafikiri ni kawaida sana unapomwona Maarifa kwenye masuala kama haya basi ujue Janja atakuwepo au Madee atakuwepo. Yes.
Okay, Maarifa, mambo ni aje?
Kama kawa vipi?
Unaona uko na bro.
Naam, naam, naam.
Popote
Upande kaka, upande mshauri, upande bosi.
kabisa kabisa. By the way, sio bosi wa kulalamika lalamikiwa kwamba unadhulumu wasanii. Maana tunaona Dogo Janja alitokaga mzee.
Mi ndo nadhulumiwa sasa hivi. Kwa sababu wakija pale wao wanaimba nyimbo mbili wanashuka, mi naimba nyimbo nyingi. Alafu sasa baadaye kwenye mapato nini inabidi tugane nao vizuri tu. Sasa wao ndo wanakuwa wamenidhulumu.
By the way, ina maana wasanii wako bado unagawana nao mapato ama ni wewe bosi
Ya, chochote kinachotokea ambacho kinahusiana na music na kinaonyesha kimeingiza hela. Sasa nisipompa huyu hela sasa atapeleka atakula nini? Kwa sababu itakuwa anaona da, mbona sasa mimi sijapata hela, ataniomba hela kila siku. Kitu ambacho nakipinga mimi kila siku kwenye maisha ya vijana wangu ni kuombana hela. Kwa hiyo mimi usiniombe hela, nitakupa kazi. Kwa hiyo kazi kama hii inabidi nimpe hela ili asiniombe hela.
Okay. Mara nyingi mmekuwa na changamoto kwenye mameneja kwamba baadaye mwisho wa siku mnakuwa mnaachana vibaya baadhi ya mameneja kwamba unakuta umewadhulumu, sio unalalamika unatudhulumu na nini. Unadhani hivi vitu vinachangiwa na kitu kama hivi?
Nafikiri kuna namna ambavyo wao approach yao inavyoanza. Mimi wadogo zangu wote hatuanzi na approach ya kumake hela. Tunaanza na approach ya nifikishe na mimi ambapo wewe upo. Na mimi kwa sababu hiyo ndo aina ya maisha yangu ambayo mimi nimeishi, nimelelewa kwa mtindo huo toka naanza music. Kwa hiyo najua hustling za music. Nikiona kijana kama huyo anakuja ananiambia anataka kufika ambapo anataka afike, basi mimi huwa nahangaika sana kufanikisha lake.
Okay. Maarifa, by the way, unapokuwa na bro karibu, tukiachana tu na ule ukaka, manager, bosi, unajifeel vipi yani?
Najisikia poa, unajua, kwa sababu ili uweze kuwa na amani katika chochote unachokitafuta, inabidi pia uwe na watu ambao wamefanikiwa kwenye hicho unachokifanya. Umefahamu vizuri? Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa na mafanikio yake wala sio ya kutafuta. Yaani ukitazama tu maisha yake unaona kuwa ni mtu ambaye amefanikiwa. Kwa hiyo mimi nafarijika sana kwa sababu nina imani yeye anafahamu wapi nikipita nitakuwa sahihi na wapi nikipita naweza nikakosea.
Na pia umwelewe vizuri anaposema kufanikiwa. Kufanikiwa anavyosema kwamba ukipita si watoto wanajua moja kwa moja. Mimi bwana, kwenye aina ya mafanikio huwa siamini sana kwamba nimefanikiwa kwa sababu ya kuwa na gari au mafanikio ya kuwa na nyumba, mafanikio ya kuwasomesha. No, mimi mafanikio ni kuwa na nyinyi marafiki zangu kina Yasin miaka mingi sana.
Network.
Hatujawahi kukorofishana, hatujawahi kukumbana. Hayo ndo mafanikio ya kijana yoyote, kwa sababu kusema magari nini, mtu anaweza akaanuka usiku akaenda sehemu akavunja akaiba akawa na ndinga mtaani au akawa na mahela, yule kafanikiwa kwa njia mbaya. Kwa hiyo mimi mafanikio yangu huwa naegemea sana kwenye watu ambao niko nao. So Maarifa hajadanganya alivyosema mimi nimefanikiwa. Mimi nina wana kibao mpaka ukihitaji wachimba makaburi ninao, hata ukitaka mbao za mpapai mimi wanao wa kukutafutia ninao. So nimefanikiwa, nina wana wengi sana.
Okay. By the way, nirudi kwako Madee. Mwanzoni mwanzoni nilivyosikia kama rais wa Manzese nilitegemea baadaye kuja kugombea ubunge Kinondoni na nini kwenye siasa. Kwani sio mtu wa hivyo?
Siasa inahitaji udambu udambu wa maneno mengi sana, uongo uongo mwingi sana. Sasa mimi kitu hiko nashukuru Mwenyezi Mungu hajanijalia. Kwa hiyo nitacheka pale kwenye ile jukwaa nikiwaambia watu, bwana, mimi nitawaletea ng'ombe, au nitawaletea kila nyumba nitampa mtu ng'ombe awe anakamua maziwa ndani kwake, sijui nini.
Ng'ombe anatoa maji na maziwa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinataka kipaji kingine cha hali ya juu ambacho mimi sina. Nafikiri watu kama ambao tunawaona kwenye majukwaa kina Professor J, kina Joseph Mbilinyi, hawa ndo tunaona kidogo hizi mambo labda wameziweza. Mimi binafsi kila nikiwaza na rafiki zangu wananiambia sana, bwana unaweza, unaweza. Lakini mimi mwenyewe naona kabisa nitacheka pale juu ya jukwaa.
By the way, Manzese nakukubali. Una project nyingine kubwa unaifikiria kuhusu Manzese?
Nafikiri ndio wazo ambalo tuko nalo 20 na 20. Tuna project ya kuzoa taka kila nyumba. Kuna magari ambayo tumeagiza as MMB.
Magari yale makubwa. Na nashukuru serikali
Kama nani? Kama yani
kama Madee sasa.
Kama Madee tena sio TikTok.
Yes, kwa sababu nikisema no kama Madee, kwa sababu nikisema kama Tip Top au kama MMB nitakuwa sasa naingiza hawa kwenye matatizo mengine ya kuchukua hela zao ili tuziweke huku. Yes.
Usije kuona kwamba mzee amepata hela.
Baadaye wakishaona kuna kitu nitawaambia kama unaweza kununua hisa hapa. Yes, of course unaweza ukanunua. So wazo lililopo ni kuweka gari nne za kuzoa taka kila wiki.
Ya nne. Kwa kuanzia tutaanza na gari nne.
Okay.
Yes, na hii itakuwepo ni free, wala sio kwamba tunachaji kwa mwaka mmoja. Then baada ya hapo ndo tutajua namna gani ambavyo tunaweza kuwa tunapata hela za mafuta za yale magari.
Okay.
Yes.
Umetisha sana Madee. Hiyo ni project ya kinyumbani zaidi.
Yeah.
By the way, Arsenal vipi? Maana naona kama unapata stress sana kuwa na Arsenal.
Tushazoea. Kwa taarifa yenu sasa. Na kutuma wewe nenda kawaambie rafiki zako ambao huwa wanatutania tania sana kwamba sisi tushazoea, wala wakitutania wala haiumizi wala haiumi. Swala la kufungwa leo yenyewe tumecheza, sijajua matokeo mpaka sasa.
Tumesuluhu, game imeisha bila bila.
Unaona, hayo ndo mambo ambayo sisi tumeyazoea kwa wala hatuumii.
Haujawahi kufikiriaga uungane na Mwana FA hata umuombe urafiki bana, hebu nihamie huko?
Yaani tena nihamie tena kwake kwenyewe nyumba iko hivi, yani nakaribia kuzama kwenye bonde la ufa, tena niende kule.
Sasa kwake si ndo kunateketea.
Yani hata kama ingebaki timu moja. Yani dunia nzima inabaki timu moja ile Manyumbu. Mimi sihamii Manyumbu hata siku moja. Yes, mimi nitabaki Arsenal kwa sababu mpira, the way tunavyoshabikia mpira sio kwa sababu ya ile jezi. Shabikia mpira kwa sababu moyo wangu umetaka nishabikie ile timu, sio nimshabikie mchezaji au nishabikie makombe au nishabikie kwa sababu imeshinda. Nashabikia kwa sababu moyo wangu unataka nishabikie ile timu.
Okay.
Yeah.
By the way, unaumia sana naonaga yani.
Tushazoea.
Unakosaga raha sana Madee.
Wewe ndo unaumia labda.
Unakosa sana Madee. Wewe unakula kabisa kweli.
Yeah, of course, kwa sababu
Sasa ukifungwa na Mwana FA unakula kuna Twitter unahama.
yule ambacho kinanikeraga sana ni mdomo mdomo. Maana yule mtanga kiboko. Yaani kifungwa tu basi siingii Twitter hata siku tatu nne mpaka yale mambo yakipoa poa. Kwa sababu yule bwana kajaliwa sana vijembe. Hicho ndio kitu ambacho mimi yule simuwezi.
Okay, turudi kwenu sasa. Make mnatoaga ngoma kwa dhamu pale Tip Top, Madee, mnaangaliana.
Yeah.
Nani sasa safari hii?
Sasa hivi anakuja Maarifa.
Maarifa anakujaje sasa?
Yes.
Nianze kwanza kwa
Maarifa anakuja na ngoma ya mapenzi. Tunaelekea, yani namaanisha mwezi wa pili tunaelekea
Mwezi wa mapenzi kwa maana Valentine.
Valentine Day.
Valentine. So nafikiri ngoma yake ndo ina mahadhi ya huo mwezi. Kwa hiyo nafikiri tutaitoa mwezi huu mpaka ikifika mwezi wa pili tarehe 14 tutakuwa tayari anaimba na watu. Yeah.
Okay, leo unapata mchumba kwenye ule mwezi Maarifa.
Itakuwa jambo la heri sana. Itakuwa jambo la heri pia.
Okay, ni wimbo wa namna gani? Kwa sababu Maarifa kidogo chana chana fulani hivi.
Sasa hiyo inabidi, unajua mimi naamini surprise is better than expectation. Kwa hiyo tukisubiri itakuwa na maana zaidi kuliko nikiweka wazi kila kitu hapa. Ibaki tu kuwa ni wimbo wa mapenzi, lakini mapenzi ya namna gani ni swala la kusubiri.
Okay.
Yeah.
All the best bro.
Amen, amen, amen.
Shukrani.
Tunashukuru na sisi.
Shukrani sana.